Cleopatra, kwa nini kimya sana kwenye masuala ya filamu?
Kwa film from the beginning mume wangu hakutaka nifanye film, ingawa marehemu Kanumba nilikuwa nikifanya naye kazi, kushauriana katika movie, katika nini, na ingawa hata wakubwa ambao ni wa movie kama kina JB walikuwa wakinihitaji kwenye movie, nikawa nakutana nao kwamba nicheze movie, lakini kutokana na mume wangu hakuhitaji mimi nicheze movie. Kwa hiyo nilikuwa naheshimu mahusiano sana kuliko movie. Yeah.
Okay. So sasa hivi wapi? Hatukuoni tena, umefichwa kabisa yani.
Kwa sasa hivi kwa kweli nahudumia familia, mume, ingawa wasanii wote ni marafiki zangu na ninawapa ushauri ambao ni mzuri kwamba waendelee kwenye movie kwa sababu kuburudisha wanadamu ni sawa sana Mungu anavyotuburudisha kutugia pumzi. Yeah, hiyo iko ni kitu muhimu sana.
Sasa hivi tunasikia Bongo Movie imeshuka, na wewe ni msanii wa zamani, wewe unaizungumziaje?
Yeah, Bongo Movie imeshuka sana tangu marehemu Kanumba amefariki au amekufa au Mungu amemtwaa. Sina upinzani wa kusema niongee uongo. Bongo Movie imeshuka. Even me siangalii Bongo Movie, naangalia movie za Nigeria, American, wherever, lakini siwezi kuangalia Bongo Movie. Yule kijana alikuwa na nani yake, alikuwa na karama yake tofauti. Tuongee ukweli. Yeah.
Sasa kama msanii wa zamani ambaye umekuwa kwenye industry ya filamu kwa muda mrefu, kitu gani ambacho unajitahidi kukifanya ili mradi kurudisha?
Sijitahidi kitu chochote, lakini ninaomba wasanii wanitafute, niwape ushauri nini na nini.
Yeah.
Nashukuru Wema anaendelea vizuri, kama atakuwa na deal na wa Nigeria na wa Ghanaians atakuwa vizuri sana. Yeah. Even my husband alikuwa ana act movie na movie yake ipo kwenye online. Mimi nimeolewa na mwanaume ambaye ni askari na ni msanii pia, lakini tuliamua mimi na mume wangu tuache.
Nani wewe?
Anaitwa Mfaume Ali Abdalla. Angalia movie zetu za Watanzania, tuangalie wasanii wetu, tuwapatie ushauri pia. Kama una uwezo, una nini, hebu wekeza kwa wasanii ili filamu zetu ziende mbali sana, zifike mbali. Na kwa ajili ya Mheshimiwa Makonda, awainue sana wasanii kwa ushauri na kwa kipato pia, kwa sababu kipato ndio tatizo. Asanteni sana.
Asante sana.